Viongozi kinamama kaunti ya Kericho wamekashifu kifo cha mwanamke mjamzito wa miaka 25 anayesemekana kufariki baada ya kupigwa na kifaa butu tumboni mwake na mumewe. Mazishi ya Miriam Chelimo yaliyokuwa yafanyike Jumatano yaliahirishwa baada ya polisi kuingilia kati. Tumpate sasa mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Our Lady of Mercy eneo la Muhoroni, kaunti ya Kisumu, familia ya mwenda zake Miriam Chelimo ilisubiri matokeo ya upasuaji wa mwili wake katika uchunguzi wa kifo chake kutokana na maagizo ya polisi. Kulingana na mamake na nduguze, taarifa ya kifo cha Miriam iliwafikia kutoka mashemeji zao, ila hawakufafanua chanzo cha kifo cha Miriam.
Hatukujua kilichosababisha kifo chake hadi tu familia ambayo alikuwa ameoa Chelimo kututembelea kutuambia kwamba ameaga. Sisi kama familia tukajipanga tu kuandaa kuzika Chelimo.
Walipanga kumzika Miriam siku ya Jumatano, ila mpango hiyo ilibadilika pale polisi waliita familia na kuwaambia wanahofia kifo cha Miriam kilitokana na yeye kupigwa.
Ndipo tukaitwa na OCS tarehe 15 kwamba nimesikia fununu kwamba Chelimo alipigwa, ndio kuzikwa kwake ndio ikakatizwa.
Tulisikia amepigwa kupitia OCS mwenye alipiga simu akasema mkuje muandike ripoti, kuna washahidi walisema waliona akipigwa.
Mwenda zake Miriam amewacha wana wawili na alikuwa mjamzito alipofariki.
Nilisikia kwa uchungu mtoto wangu ameaga, lakini kitu nataka mtoto wangu apate haki yake.
This is a patient who actually got an injury from something blunt, not penetrating into the abdomen, which led to the perforation of the intestine. That was after a while, and eventually there was leakage of the abdominal contents or the intestinal contents into the peritoneum, which is now, in layman would say, into the abdominal cavity.
Viongozi kina mama kaunti ya Kericho wakikashifu tukio hili ambalo wanasema halingeripotiwa kama kifo kutokana na dhulma za kijinsia.
The postmortem results show that she was stepped on the stomach and she was expectant, sadly. And the beast stepped on her and eventually she died in the hospital. We condemn that with the strongest terms possible.
The gender-based violence going on, victimization against women, and abuse of our women by maybe their spouses or any other person. We do not agree to that and we do not accept it.
Kifo cha Miriam ikiongeza kwenye idadi ya kina mama zaidi ya 170 waliofariki nchini Kenya kupitia dhulma za kijinsia mwisho wa mwaka uliopita. Kulingana na shirika la UN Women, asilimia 55 ya wanaohusika na vifo vya kina mama huwa ni wachumba wao wa sasa au wa kale. Bridget Ngana, NTV.